Vipi, karibu sana kwenye Entertainment Trending. Hii ni Stein TV, mimi naitwa Katie the Air Personality, unaweza kaniita storyteller. Inawezekana kwenye peji yako ya mtandao wa kijamii either TikTok, Instagram na mingineyo yote umeshakutana na picha nyingi na video nyingi ambazo zinawaonyesha wasanii wakubwa maarufu duniani kote na wana mitindo maarufu kweli kweli wakiwa wamevalia mavazi ambayo ya kupendeza. Yaani unaona kabisa hey, kulikuwa kuna tukio ama nini. Lakini umekutana kitu kinaitwa Met Gala. MET Gala ni nini na ina lengo gani na kwa nini ilianzishwa? Met Gala ni tukio la kifahari la kimwaka linalofanyika jijini New York, Marekani na linaandaliwa na Metropolitan Museum of Arts Costume Institute. Jina kamili ni Metropolitan Museum Art of Costume Institute Gala. Lengo la gala, Met Gala, ni kukusanya fedha za kusaidia shughuli za maonyesho ya kitengo cha mavazi katika jumba la sanaa la Metropolitan Museums. Lakini dhumuni la pili, lengo ni kusherehekea sanaa ya mitindo, lakini kila mwaka huwa mada maalum themes, na wageni huvaa mavazi ambayo yanaendana na mada hiyo. Kama ni zambarau basi tutakaa humo, kama ni rangi ya kijani tutakaa humo. Lakini pia dhumuni la tatu ni kutoa jukwaa kwa wabunifu wa mitindo kuonyesha ubunifu wao mbele ya watu maarufu, wanamitindo, wanamuziki, waigizaji na watu wote mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Met Gala 2025. Yes, tumeona Rihanna, lakini pia kubwa zaidi kutoka kwa Rihanna na ASAP wametangaza ujauzito wa tatu, ikiwa ni mtoto wao wa tatu kuja duniani. Sasa tumeona picha na video kama ambavyo unaona hapo, Rihanna akiwa mjamzito kwa kukadiria tu ni kama miezi 6-7 hivi. Tunafahamu Rihanna ni mkubwa sana kwa ASAP Rocky, lakini kwa nini watu wanauliza, wanahoji, kwa nini dada hapumziki? Yani huyu ni mtoto wa tatu, katoka huyu kaja mwingine, sasa hivi ni mwingine. Mimi kwa uelewa wangu tu wa haraka haraka najaribu kuona kwamba umri wa Rihanna anajaribu kukimbizana nao. Yes, kulikuwa kuna uwezekano kabisa kwenda kufreeze mayai kama ambavyo wanafanya watu wengi maarufu duniani, lakini inawezekana yeye ana target ya watoto kiasi gani, lakini pia ametaka labda pengine ajifungue kama wanawake wote ambavyo wanajifungua kawaida. Huenda anakimbizana na muda, umri wa miaka. Kuna ile hali ya muda hedhi kukoma kwa mwanamke ni ngumu sana kubeba ujauzito. Inatokea, tuna taarifa nyingi ambazo tunazitazama kwenye mitandao kwamba ana miaka 70 amefanikiwa kupata mtoto. Ni Mungu tu, lakini Rihanna inaonekana kama anajaribu kukimbizana na muda. Lakini pia kwenye muziki hatujamuona muda mrefu, takriban miaka 15 na zaidi sasa. Sasa hatujajua ni nini ambacho kinampa ubize kiasi hicho, na taarifa ziishe kutoka kwamba bidada ana mpango kabisa na muziki, ameamua kubase kwenye mavazi na urembo. Ni bahati kubwa sana kwa ASAP Rocky kuwa na mwanamke kama Rihanna, mwanamke mwenye mafanikio, mwanamke ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini namna ambavyo walikuwa wamevaa ilikuwa inafurahisha na inapendeza sana. Designer wa Rihanna alijitahidi sana. Umeona namna ambavyo Rihanna amevaa kwa mama mjamzito kutokutakiwa kujibana sana, lakini alitengeneza mavazi ambayo ukimwangalia yuko comfortable, alikuwa anacheka, anafurahi. Yaani unaona kabisa ya nguo imekaa na haijamnyima uhuru wa kufurahi. Yes, lakini pia tumeona mtu mwingine anaitwa Tyla, mwanamuziki kutoka Afrika Kusini. Unaambiwa bwana aling'ara sana kwenye Met Gala 2025 kwa muonekano wake wa kipekee uliovutia wengi, akiwa na sehemu ya kamati ya wenyeji wa tukio hilo. Tyla alivalia gauni la kipekee la Jacquemus Lake lenye mikato ya mabega wazi off shoulder, lakini pia mistari ya pinstripe nyeusi na nyembamba iliyoshonwa kwa mtindo fulani hivi kama mistari ya kushuka chini kama ambavyo unaona, na koti kubwa sana ambalo lilikuwa linamwekea style nzuri kabisa kwenye mapozi ya picha, video na kujirembesha kama mwanamke. Jamani, alipendeza sana. Makeup ilikuwa ya kawaida mno na nywele zake ambazo zilikuwa zina rangi ya gold, aliwaka kinoma noma. Mtu mwingine ambaye alipendeza zaidi ni Kim Kardashian. Yes, kupitia Met Gala 2025 Kim Kardashian alionekana kuwa na muonekano wa kuvutia uliovutia wengi zaidi, even me.
Nilivutiwa sana na Kim Kardashian akiwa amevalia mavazi ya ngozi nyeusi yenye muundo wa mamba, yani kama gamba fulani hivi, kibrauzi cha off shoulder huku kimeanguka pembeni. Alikuwa na cheni, vito vingi vya sijui ni almasi sijui ni nini, lakini vilipendezesha shingo yake. Vilianzia kwenye kubana shingo, vikaja vikashuka chini kulingana na upana mpaka wa mabega. Mabega yalikuwa wazi, sehemu tu ya maziwa ndio ilikuwa imefichwa, lakini pia kuanzia hapo kwenye maziwa kushuka mpaka kwenye kiuno, nguo ilikuwa imemkaa vizuri sana. Kama amevalia pia sketi ambayo ina muondoko kama huo wa gamba. Yes, lakini juu akiwa amevalia kofia ambayo imeziba jicho moja, yani kofia imebendi kidogo, imeziba jicho moja, akiwa ameacha nywele zake kwa nyuma zote bila kuzibana. Tumezoea kumuona Kim kwenye mavazi fulani hivi ya Met Gala, yani unamshangaa, hey Kim. Sometimes huwa anavaa mpaka socks usoni. Yes, ni katika hali tu ya kuonyesha namna gani mitindo unaweza kaenda viral zaidi na mambo yakawa yamependeza. Lakini hii blouse kwa nyuma ilikuwa tamu sana. Blouse fulani hivi mbele tumefunika, alafu nyuma tumeachia sehemu ya mgongo, kiuno, vyote viko wazi, kukiwa kuna mkanda ambao unaunganisha kipande cha mbele na nyuma. Yes, kutoka huku pembeni mpaka pembeni, kwa nyuma kuna mkanda ambao ulikuwa umeunganisha na umeleta style nzuri sana, lakini pia kulikuwa kuna urembo ambao umetoka kwenye sketi mbele kuja nyuma ukiwa umening'inia. Alikuwa amependeza sana Kim Kardashian. Yes. Aha, wasanii wengi kweli kweli. Tumeona pia msanii kutoka Marekani anaitwa Cardi B. Cardi B alipendeza kinoma noma akiwa amevalia gauni lake kubwa refu, yani gauni fulani vizuri sana, lakini ikiwa na rangi ya kijani kijani, ikiwa kama ni velvet fulani hivi. Yes, ikiwa imemwachia sehemu ya kifua wazi, lakini pia namna ambavyo nywele zake amezitwist zimekuwa kama natural hair. Ukiangalia sijui ni wigi, sijui ni nywele zake mwenyewe, sijajua kwa namna ambavyo amedesigniwa, lakini alipendeza kinoma noma. Watu ni wengi wamependeza jamani, siwezi kumaliza. Tunaendelea kudrop nyingine hapa hapa, tuendelee kufuatiliana hapa Stein TV. Mimi naitwa Katie, the Air Personality Storyteller. Tukutane wakati mwingine rafiki.